Ndugu yangu, hiyo ndio siku ya Kiyama. Yaani mama watoto ambao unampenda leo unamkimbia. Ndugu yangu, ile siku ni siku nzito kupita maelezo. Ni siku ambayo Allah atasogeza jua mpaka hapa, kadri ya mil moja. Wanawachuoni wameikhtilafiana mil ni nini, lakini miongoni mwa kauli hizo ni maili moja. Iko hapa maili moja. Jua sasa hivi liko mbali na sisi karibia maili milioni 92 na nukta kadhaa, kama walivyosema wanawachuoni wa kisasa. Inasogeza, ukisema hivi unaigusa hivi, si jasho hilo, balaa tupu. Watu watakwenda kwa nani? Kwa Adam, Nabii Adam, wewe ndo baba yetu, ndo msingi wetu, ndo mzazi wetu, tuombee kwa Allah afanye wepesi, atuondolee, atupe takhfif kutokana na adhabu ya jua. Anasema mimi mwenyewe leo nina langu, nina ya kwangu, niliambiwa sile tunda, nimekula tunda, na Mola wangu leo ameghadhibika, amekasirika, sijapatapo kumwona akikasirika kama alivyokasirika leo, na hatokasirika tena baada ya leo. Nendeni kwa Nuh. Wanaenda kwa Nuh. Nuh, wewe ndio mtume wa kwanza kutumwa kwa watu, umewalingania miaka 950, muombe Allah tuondolee jua. Asema mimi mwenyewe mke wangu na mtoto wangu walinikufuru wakaniasi, nina ya kwangu yananishughulisha. Mola wangu leo ameghadhibika, hajapatapo kughadhibika kama alivyoghadhibika leo, na hatoghadhibika tena baada ya leo. Nendeni kwa Ibrahim. Ibrahim, wewe ndo baba wa manabii na mitume, wewe ndo kadha wa kadha. Yeye anasema, anajibu hivyo hivyo.